Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ninamwamini Mungu ya kwamba ameendelea kukutunza na kukusaidia na kukupigania sana, ndio maana uko hai hata sasa. Mungu ametupa neno lake kutafakari kutoka Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 46 hadi wa 52. Neno la Mungu linasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Hili ndilo neno la Mungu kwetu siku ya leo. Ni neno jema Mungu analitoa kwako kukukumbusha ya kwamba hutaki kukata tamaa. Endelea kuomba bila kuchoka, endelea kumuita yeye katika maombi bila kukata tamaa. Haijalishi vipingamizi na vizuizi vingapi unakutana navyo, haijalishi sauti ngapi za kuvunja moyo na kukatisha tamaa umekutana nazo na unaendelea kukutana nazo, usikate tamaa. Yupo Mungu ambaye amekuumba, anakujua. Yupo Mungu ambaye anajibu maombi. Haijalishi umeita kwa muda gani, umekaa katika shida yako kwa muda gani, haijalishi. Huyu kipofu Bartimayo hakukata tamaa, pamoja na kwamba alikutana na sauti nyingi za kumnyamazisha, za kumkatisha tamaa, za kumvunja moyo, lakini yeye bado, Biblia inasema aliendelea kuita, aliendelea kupaza sauti yake, kwa sababu alijua ni nani alikuwa anampazia sauti, alijua ni nani ambaye alikuwa anamuita. Na wewe siku ya leo jitie nguvu, jipe moyo ya kwamba yupo Mungu anayesikia, yeye ambaye hajui kupuuzia mambo ya watu wake. Atakujibu, atakusaidia, atatenda mambo makubwa mno kwako. Usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea kusimama katika imani. Kumbuka huyu Bartimayo ni imani. Kama ambavyo neno la Mungu linasema imani yako imekuponya, ni imani ndio iliyomponya. Hivyo na wewe endelea kusimama katika imani, ukiamini ya kwamba Mungu atasikia na Mungu atatenda na Mungu atakuvusha. Simama katika hiyo, usitetereke, ya kwamba haijalishi wanaokunyamazisha hawajui hatima yako, na ndio maana wanakunyamazisha, lakini hatima yako kumbuka iko mikononi mwa Mungu. Atakusaidia, atakuvusha, utavuka ukiwa mshindi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ruth Mlay ndio jina langu.